Nikikaa miaka 20 ama miaka 40 sijavua, yani siwezi nikasahau kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya uvuvi.
Kipindi upo na mahusiano na Mariam ulikuwa na marafiki?
Ndio.
Ndio. Sasa kama marafiki ulikuwa nao, uliweza kuambia labda rafiki yako gani alijua kwamba wewe ulikuwa unamsomesha yule binti?
Mimi pale kulikuwepo rafiki yangu ambaye alikuwa anajua kwamba nilikuwa namsomesha huyo binti, yupo rafiki yangu.
Ndio. Na alishauri nini kwamba sawa tu kumsomesha huyo binti au alikupa ushauri gani? Maana maneno hayakosekani.
Ndio, kiukweli nilivyoongea na ule rafiki yangu, katika kuongea naye pale, mimi nikaa nimemwambia bwana, huyu Mariam mimi ni mwanamke ambaye nampenda na mimi ndio namsomesha. Si unajua tena marafiki, yani kitu ambacho nitakachokiongea inakuwa kwamba ni vigumu wewe kama rafiki yangu labda unampenda yani binti fulani, alafu mimi nikupinge ama achana naye ule ni mbaya sijui. Hicho kitu siwezi nikakupinga, lazima mimi nitakupa support. Yani ni kwa hiyo sisi tulikuwa tunapeana support. Mimi nikaa nimemwambia rafiki yangu, alikuwa wawili wote, nilimwambia bwana, mimi nampenda hivi sasa anasoma, hata mimi mwenyewe namsomesha ili kwa baadaye. Unajua mawazo alikuwa vile vile, bwana msomeshe, unajua ni wasomi, mwisho wa siku anaweza akaja akafanikiwa na nyie mkawa yeye akakusaidia mkawa mabosi, anafanya kazi serikalini.
Akakusaidia.
Unajua yani tulikuwa na zile imani kwamba mimi nikisoma sana labda nikipata kazi serikalini, hata kama wewe usiposoma, yani nilikuwa na ile imani kwamba hata mimi ninaweza nikakuvuta wewe, kuna kitengo bana kaa, yani hata kama kichwani ni zero, kutokana na mimi mwenyewe, kwa sababu nimesoma na nimeshapata kazi na nimeshaaminika kwamba hata kama nikimleta mtu wangu atajua huyu ndo wale wale wote ni wasomi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na hiyo imani kweli, mimi na ndugu zangu bwana, akisoma mkiwa mabosi mimi mnatukumbuka nini na nini, kweli wananitia moyo kwa mimi nasema kweli hapa vile lazima tukua mabosi kweli. Mariam alisoma, alivyomaliza kweli mimi nikaa naendelea na kazi zangu za uvuvi. Sasa kuna kipindi fulani Mariam nilianza kumuita Mariam kama ananiambia kwamba anakuja, kwa sababu kipindi ambako alivyotoka alivyomaliza tu amekaa kama wiki, kila nikimuita anaanza kuona kama anabadilika, mara kama anakuja, mara anaongea hivi, mara anaongea hivi, na kwa ni kama ananijibu jibu vitu ambavyo kama vieleweki. Sasa huyu mtu mbona kama amebadilika? Kwani mimi naendelea na shughuli zangu, naenda kuvua narudi, navua narudi kama kawaida. Ila ule kapteni wangu wa zamani wa kipindi hiko nilikuwa naenda pale nampitia, tunapiga soni, baba nimepata sehemu nyingine, nimeamua nibadili tuende kuvua. Ananiambia mdogo wangu haina shida, pambana. Mwisho wa siku Mariam mimi nilimuitaga, baada ya kumuita nikamwambia mbona siku hizi unanidharau kila nikikuita wewe hauji? Na wakati unajua hadi hapo ulipofikia ni nguvu zangu mimi, nimekusomesha hadi umemaliza chuo, afu nakuita sometimes unaringa. Yaani nakuita yani kama unajishongodoa unijibu yani kama inavyotakiwa, mbona kama unaweza kuniletea dharau. Ila kuna kauli moja tu ambayo alinijibu Mariam, aliniambiaga hivi kwamba mimi kiukweli siwezi nikawa na wewe na wala mimi sikupendi, mimi na mpenzi wangu ambaye ni msomi mwenzangu ambaye tumesoma naye. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninachokihitaji mimi na wewe inafanya inabidi tufanyeje, inabidi tuachane. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Wewe tafuta yani mwanamke ambao ni hadhi yako wewe. Kwa hiyo mimi hadi hadhi ambayo niliofikia sio ya kwako wewe, inabidi kila mtu afanyeje, afanye maisha yake. Sasa Mariam alivyoniambia kwamba tuachane, afu nikipiga mahesabu kwamba nimemsomesha mimi nini na nini nini na nini. Kwa hiyo Mariam anaamua kuniacha mimi kwa sababu mimi ni maskini, ameshampata mwanaume kidogo ambaye ana hela, ambaye ni tajiri. Kwa hiyo maskini ndio ambao unasababisha mimi Mariam akameniacha. Yaani akameniambia kweli kwamba anitaki kwa sababu mimi ni maskini. Aka alivyoniambia hivyo Mariam, kwanza sio kwamba nilihisi kwamba akili kama zilikuwepo saba kichwani zikawa zimebaki mbili, yani akili zikawa zimefyatuka kabisa. Hadi nikahisi yani kama nachanganyikiwa, unasemaje? Ndio hivyo Mariam akaondoka. Kinekani kama naona kama ndoto, yani siamini. Hadi nasikia ni kichwa kinaniuma. Yani sio kwamba kichwa kweli kiliuma. Japokuwa nilienda ndani ya maji kwenda kuvua. Yani nilienda tofauti. Hadi wenzangu kama niambia mwanangu, bado unaumwa ama kuna tatizo gani? Nikamwambia mimi siumwi. Ila kuna mambo tu ya kifamilia nini na nini. Ah, wewe ni mtoto wa kiume nini na nini. Basi kapike nini, unajua ile kumasela tunavyotaniana, kapike, ushazoea kukatakata nyanya sijui nini na nini, wananitania pale la. Mimi nakaza moyo. Baada ya kwenda kurudi, kweli mimi sijaenda kwa kina Mariam wala sijaonana naye, nikaa nimeenda nyumbani, nikaa nimefanya mambo yangu kama inavyotakiwa. Nikaa nimemtafuta Mariam, Mariam akama akataka kuonana na mimi, sitaki mazoea na wewe na wala sitaki kuonana na wewe. Ah, kweli mimi nikaumiza kichwa hadi nikaumia. Yaani kitendo ambacho Mariam alichonifanyia, yaani mimi nimemsomesha kwanza ndio shule ya msingi, yani bado ameanza amefika sekondari hadi chuo hadi amemaliza, bado tu kama yani hadi kaniambia kabisa barua maombi sijui ameshapeleka nini, kinachotakiwa tu ni leo kuambia bwana njoo ufanye tu kazi. Na huyo hadi Mariam anaamua kunifanyia mimi hivyo. Kweli mimi nikaumia sana, nikaa nimesema sio kweli. Ila mimi ipo siku tu nitakuja kumuonesha kwamba mimi nipoje. Kwani nikaa nimekaa, nikaa nimejifikiria, nikaa nimesema kwamba haya maisha umaskini ni maisha mabaya ndio ambayo sababisha kwamba mimi ni sasa Mariam alivyonijibu vile ndio nilikuwa hapo tena ni yani Ni mojawapo ya kunishawishi kwamba mimi niwe mbunifu wa utafutaji wa pesa kupitia njia yoyote ile. Sasa hivyo nijibu hivyo, akawa nimesema tatizo ni umaskini. Amna, nikawa nimesema sio kweli. Wazo likawa limenijia. Mwisho wa siku mimi nikaa nimemfuata yule kapteni wangu mara ya kwanza. Nikaa nimemfuata yule kapteni, nikamwambia bwana kapteni, hapa vitu ni kimoja. Hapa mimi mzee wangu anaumwa, na kama mzee wangu anaumwa inabidi unionyeshe hata mtaalamu ambaye yupo vizuri, ambaye anayejua dawa ile, niende kumchukulia mzee wangu dawa ili mzee wangu afanyeje kidogo hali yake iwe vizuri. Sio yule kapteni akaniambia, mdogo wangu basi wewe haina shida, mimi nitakuelekeza. Kweli akanielekeza, naona hapo hapo Karungu, akanielekeza bwana, nenda hivi na hivi na hivi na hivi, alivyonielekeza kwa kweli mimi nikaa asubuhi yake kweli nikaa nimeamka, nikaa nimeenda. Ila sikumwambia kwamba kapteni wangu kwamba mimi nafuata nini, mimi nilimwambia tunahitaji dawa kwa sababu mzee wangu anaumwa, naenda kwa mganga, naenda kuangalia kwamba kuna nini. Kwa akama nipa ramani, nikaa nimeenda hadi kwa yule mganga, nikaa nimefika pale, nikaa nimeonana naye. Mganga kama nikaribisha mganga, bado mimi nikaa nimwambia ni mganga, mimi kwa kweli kuna kitu nilichokifuata. Na mimi kitu ambacho nilichokifuata mganga, mimi nahitaji dawa ambayo ni ya pesa. Yaani mimi nahitaji yani dawa ambayo ni ya pesa, yani njia yote ambayo ni ya upatikanaji wa pesa. Ambayo ni hizo hela, hizo pesa zinaitwa yani ziwaga zinaitwa yani pesa zile za ndagu, yani utajiri ule wa ndagu. Kuna ule utajiri wa ndagu waga sio wa kuua au ui ama ufanye nini, ila utakapopewa ule utajiri unakuwa ni utajiri wa kawaida, ila unakuwa na pesa zile za kusumbua. Yani ni pesa, ni pesa kweli, mtu akiziona sehemu ulipozimimina, kama ndo mara kwanza naona pesa kama zile, ni lazima aogope ama akimbie, bwana huyu mtu pesa kazitoa wapi?
Pesa. Tenda wema uende zako, usingoje malipo. Na hiyo ndo kauli ambayo uliitumia wewe na mapenzi yalikuumiza, lakini ukatumia tena msemo mwingine Waswahili wanasema usiangalie nyuma, huko siko uendako. Ukaamua ujikite katika tafuta pesa, na nguvu sasa hivi uliotumia kwenye pesa ulienda kwa mganga wa kienyeji ili upate pesa. Ilikuwaje? Changamoto ilikuwaje kwanza? Maana au ilikuja tu ili mradi umkomoe msichana, utafute hela umuonyeshe, ama ni ile hali ya wewe tu bwana, tangu zamani mimi nataka niwe na maisha hivi na hivi na hivi?
Baada ya hapo kwamba hilo wazo lilinijia baada ya kumuona kwamba yeye kanikomoa, kama vile ikaonekana kwamba mimi chanzo cha kusababisha kwamba mimi nisiwe na Mariam ni pesa. Baada ya kuona kwamba kumbe na mimi nikitafuta hela ninaweza nikawa na Mariam ama nikawa na mwanamke mzuri zaidi ya Mariam, ama na mimi nikafanya vitu vingi tu sana, ama mimi wanawake wanaweza kanipenda. Hilo tu ndo wazo lililonijia tu pale, nikaa nimesema kwamba hizi hapa zinakuwa dharau kwa mtoto wa kiume. Kweli nilivyokwenda nikaa nimeenda pale duka ule mganga, nikaa nimefika pale, nikaa nimwambia mimi nahitaji pesa ambazo ni hela za ndagu, ambazo sio za kuua. Mimi sitaki niwe nipo nataka nipate hela ndagu na mimi niwe tajiri. Yule mganga kwanza kama niambia unaweza? Nikamwambia naweza. Kweli unaweza? Nikamwambia ni hapa hivi nilivyokuja, nimekuja nikiwa na akili zangu timamu, sijalewa, sijafanya nini, ni akili zangu timamu na sijaagizwa na mtu yoyote. Na mimi mtu ambaye alionipa hii hapa ramani ni mtu fulani. Akaniambia huyo mtu namjua, ila mimi sijamwambia kwamba nimekuja kwako naomba kuchukua dawa za pesa ama unipe njia ya kutafuta dawa za pesa. Mimi nimeenda tu pale kwamba nimemwambia kwamba mzee wangu anaumwa, niende kwa mganga wako kwenda kuangalia kwamba mzee wangu ni kitu gani kinachomtatiza hadi leo anajua kwamba mimi nimekuja kwa niaba ya hiyo shida, ila mimi mwenyewe nilikuwa na cha kwangu moyoni.
Ndio.
Kaka niambia kweli dogo, mimi kama amecheka leo, unajua umetumia njia ambayo kweli kidogo ni ya kiujanja. Baada hapo kama ameniambia kwamba hizo hela zipo hapa, vile kitu kinachotakiwa yani ni vigezo tu na masharti ambavyo unatakiwa ufanyeje,
Kuyafuata.
uyafuate. Hela zipo na kila kitu kipo, yani wewe ni mradi tu kwamba ujue kwamba ufuate tu vigezo inakuwepo aje. Akaniambia mimi mwenyewe nikamwambia basi haina shida mganga, kwa sababu hela zipo ipo hapo. Kwa hiyo mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo mimi kesho nitakuja, mimi kesho nikija ndio tutaanza kufanya process zetu. Yule mganga kama niambia hiyo haina shida, wewe nenda, utakapokuja kesho ndio tutafanya hivyo. Na bahati nzuri mganga ambao niliokumbana naye hapo hajaniambia tu kwamba masuala ya hela nini, yani niambia kwamba mimi nitakufanyia kazi, nitakapokufanyia kazi mwisho wa siku, yani matokeo yakiwepo ndio malipo yangu yatapatikana hapo hapo. Nikamwambia na shida kweli, mimi nikawa nimeenda nyumbani, nikamfuata yule kapteni wangu, nikamwambia kweli niliona nani, nilimwambia, akaniambia kwamba atanipa majibu, ndio bado anaangalia kwenye mitambo. Kama niambia basi dogo haina shida. Kwa hapo ndio nikapatana na yule kapteni. Siku kwanza mimi ndani ya maji sijaenda, bado nipo na viazi 200 300, chakula kipo ndani kidogo, mambo nyumbani hapo safi. Asubuhi yake nikaa nimekaa, jioni nikaa nimeenda.
Nilipofika pale kwa mganga kule, kama niambia karibu, mganga kama ametengeneza tengeneza dawa zake, kuna dawa ambazo zilizoniandalia pale, nikaa nimekunywa, dawa zingine nikaa nimeoga, kama ametengeneza tengeneza pale mazingira yake ambayo anajua yeye. Kwa tumekaa pale, mganga akawa ameniambia sasa hapa hivi inabidi tunatengeneza dawa hii, dawa utakunywa, hii hapa utaoga, ila kuna nyingine ambao utakaooga usiku. Kwa hiyo inabidi ufanyeje, wewe ukae huko. Nikaa nimwambia hiyo hapo haina shida, kama ni kuhusu la kukaa huko kama ndani ya siku 2 siku 3, ili mimi mambo yangu yakae vizuri, hamna tatizo mimi, kwa sababu kitu tunachokihitaji mimi nipate hela, ili na mimi kwamba nimuoneshe mwanamke kwamba mimi ni mwanaume naweza nikapambana. Yaani hapo ndo naingia sasa katika swala la ushirikina rasmi, na sababu kwamba ni umaskini ndio uliosababisha kwamba mimi niingie katika swala la tuseme la kishirikina ili nipate pesa ambazo zinaweza zikasababisha na mimi nikapata vitu vizuri ama nikamiliki na mapenzi pia yakachangia ile nisije tena nikasalitiwa.
Ushirikina na mapenzi yalichangia. Ndio.
Kwa hiyo mganga kama niambia kuna bidi baadaye jioni kama saa ngapi saa ngapi, mwisho wa siku tutafanyaje? Tutatengeneza dawa, kuna dawa ambayo tutakayotengeneza hiyo dawa itafanyeje? Utaoga hiyo dawa, utafanyia mambo yako mengine.